Mgombea wa nafasi ya rais wa Zanzibar kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye pia ni rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, amesema Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuhubiri amani na umoja na hakuna mtu atakayebaguliwa kutokana na asili yake. Amewahakikishia wananchi kuwa asili ya mtu sio kigezo cha kubaguliwa na kwamba Chama cha Mapinduzi kinawatambua wananchi wote kuwa Wazanzibari na sio vinginevyo. Rais Dr. Mwinyi amesema hayo alipozungumza na makundi ya wajane, wafuasi wa imani ya Rastafari, jamii ya Wahindu na Islamia katika mwendelezo wa kampeni zake na kukutana na makundi mbalimbali ndani ya jamii, hafla iliyofanyika ukumbi wa Idris Abdul Wakili Kikwajuni, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Ameyasihi makundi hayo kuendelea kukiamini Chama cha Mapinduzi kwani ndio chama pekee kinachohubiri na kulinda amani ya nchi wakati wote. Rais Dr. Mwinyi amewahakikishia wajane kuwa serikali inaandaa sheria kali dhidi ya wazazi wanaotelekeza watoto wao na hatua kali zitachukuliwa katika awamu ijayo, kwani malezi bora ni ya haki ya msingi ya mtoto.
Tangu tumeingia madarakani tunahubiri amani katika nchi, umoja katika nchi, mshikamano katika nchi, maridhiano ndani ya nchi, kwa lengo la kuifanya nchi yetu iwe na amani, halafu ndio tulete maendeleo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba katika kipindi cha miaka 5 hii amani tumeipata na maendeleo tumeyapata. Kwa hivyo mimi ni wasihi ndugu zangu kwamba muendelee kuichagua CCM, tudumishe amani tuliyokuwa nayo. Hamjawahi kusikia hata siku moja mtu yoyote anayetokea CCM akasimama kwenye jukwaa akahubiri ubaguzi kama wanavyofanya wenzetu. Sisi hatumbagui mtu kwa rangi yake, wala kwa kabila lake, wala kwa dini yake, wala kwa asili yake. Wote ni wananchi wa Zanzibar. Huwa nashangaa sana kusikia viongozi wakubwa wakubwa wa vyama vingine vya siasa wakisimama majukwaani wakihubiri ubaguzi, ati kwa sababu tu fulani ana asili ya bara basi huyo hafai kabisa. Huu ni ubaguzi. Sisi wana CCM tunasema asili yako haihusu chochote. Wewe ni raia, mradi ni raia mwema katika nchi yetu, asili yako haina dhara kwetu sisi.
Rais Dr. Mwinyi amesema hakuna kundi litakaloachwa katika uwezeshaji na awamu ijayo serikali inajipanga ili kuwafikia makundi yote ambayo bado hayajafikiwa ili kuwapatia mikopo nafuu ili waweze kujikwamua na umaskini. Rais Dr. Mwinyi ametoa wito kwa makundi hayo kujitokeza kwa wingi siku ya kupiga kura tarehe 29 Oktoba mwezi huu na kuhakikishia kuwa amani ya kutosha itakuwepo ili uchaguzi ufanyike kwa salama, amani na utulivu.
Mafunzo kwa shughuli zenu mnazozifanya, mazingira mazuri kwa maana maeneo ya kufanyia biashara, na mitaji, yani mikopo isiyokuwa na riba, tutaendelea kuitoa na tutakufikieni. Kiongozi wenu kasema hapa kwamba huenda ile mikopo haijawafikia wengi wenu. Ahadi yangu ni kwamba tutakufikieni. Kipindi kilichopita tulitoa bilioni 96 za kuwawezesha wananchi kiuchumi. Tumefanya kwenye sekta ya uchumi wa bluu kwa maana ya wavuvi na wakulima wa mwani. Tumefanya kwenye vikundi vidogo vidogo vya wajasiriamali, tumefanya kwa bodaboda, alimradi tumegusa maeneo mengi, lakini tunatambua kwamba wanaohitaji mikopo ni wengi. Kwa hivyo awamu ijayo fungu litakuwa kubwa zaidi ili tuweze kukufikieni. Vile vile imezungumzwa sheria hapa ya kuwa na sheria madhubuti ya wajane ili kuweza kukinga haki zenu. Hili tutalifikisha mwisho kwa sababu imeshaanza kuandikwa, wadau wameshakutana, serikali imeshashirikishwa kwa maana mwanasheria mkuu wa serikali. Awamu ijayo tutahakikisha tunaikamilisha sheria ili tuwe tuna sheria kali kuwabana watu wanaotelekeza watoto.
Lazima huduma za malezi na matunzo ya watoto zifanywe na wazazi wote.
Wakizungumza katika mkutano huo, wawakilishi wa makundi hayo wamempongeza Rais Dr. Mwinyi kwa kuwathamini na kuwaleta pamoja na kuwajumuisha katika kampeni zake na kumwahidi ushirikiano na kumpa kura ili aongoze tena Zanzibar kwa ajili ya kuleta maendeleo zaidi.
Ja! Asante sana Mheshimiwa Mwinyi pamoja na wote ambao walifanikisha siku ya leo tuje kukuona wewe Mheshimiwa, tukupe shukurani zetu za ndani ya moyo kwa mambo mengi sana. Jambo moja kubwa sana ambalo sisi marasta tunakushukuru ni kutu include, yani kutuita karibu na wewe. Sisi tunayo michango yetu ambayo viongozi ambao wanatujua sisi tunafanya michango mingi sana katika jamii. Binafsi yangu nanifurahisha Mheshimiwa, wewe huna maneno, wewe tunaona vitendo. Kwa hali hii sasa sisi Marastafari tunaomba mashirikiano yako zaidi, na vile vile marasta walio wengi wanahusika na mambo ya hoteli, mahoteli madogo madogo. Tunaomba vile vile kaa na timu yako ili wapate ushuru nafuu, labda ili kutuwezesha zaidi.
Na kwa miaka 2022, 23, 24 zaidi ya milioni 300 kupitia mikopo ya wakina mama hasa mkoa Mjini Magharibi wamefaidika kupitia hiyo benki. Lakini tunataka kwa awamu hii ambapo unakwenda na zile fedha ambazo unazitaja kila siku, basi na sisi tuzipate, kwa sababu wanahitaji mikopo ya mwezi hawa.
Kwanza tunaomba uchaguzi upite kwa salama na amani, na amani yetu itulie, ibakie, na Mwenyezi Mungu alete baraka zaidi katika nchi yetu.
Nia yetu ni kusonga mbele. Ahadi uliotoa Mheshimiwa Rais kuwa yajayo ni neema na yajayo itakuwa neema zaidi. Kwa tunashukuru kwa hilo na tunaomba kwa Mwenyezi Mungu akupe afya njema na nguvu zaidi ya kuendeleza visiwa vyetu vya Zanzibar na Pemba.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.